Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani mara baada ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kumaliza kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Sote tunafahamu vilabu ambavyo vimeweza kushiriki michuano hii vimeweza kujiongezea pointi na kutoka nafasi moja kusogea nafasi nyingine. Sasa tunakwenda kutazama ile orodha ya vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika kwa mujibu wa pointi ambazo vilabu vimeweza kukusanya katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Vile vilabu ambavyo havikuweza kushiriki hatua ya makundi aidha kombe la shirikisho ama kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, basi kwa upande mwingine pointi zao zitaendelea kusalia pale pale. Sasa kwa mujibu wa CAF, hivi ndivyo vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, ngoja kwanza twende eneo la comment, katuambie wewe unaishabikia klabu gani hapa barani Afrika. Alafu kama unaipenda klabu yako, like video yetu, alafu tuambie katika comment section wewe ni mshabiki wa klabu gani. Sasa kwa mujibu wa CAF, hivi ndivyo vilabu 10 bora barani Afrika, na taarifa hii imeweza kutolewa tarehe 3 mwezi March 2024. Kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ni Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri wakiwa na pointi 33. Ikumbukwe Zamalek kwa sasa wamefuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wameweza kujiongezea pointi, kwa sasa wapo katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika ni TP Englebert Mazembe kutokea Kongo, ambapo tunaona kwa upande mwingine TP Mazembe na wao wana pointi 33 na klabu ambayo imeweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika ni Raja Club Athletic kutokea nchini Morocco, ambapo Raja wana pointi 35 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria wakiwa na pointi 37 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola, ambapo Atletico Petro de Luanda wana pointi 39 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni mnyama Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba wana pointi 39 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Na klabu inayokamata nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns, Masandawana wa kutokea Afrika ya Kusini wakiwa na pointi 49. Klabu inayokamata nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika ni Esperance Sportive de Tunis kutokea nchini Tunisia, ambapo Esperance wana pointi 51 zinazowafanya kukamata nafasi ya 3. Na klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco wakiwa na pointi 60. Klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni klabu ya soka ya Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Al Ahly wana pointi 72. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Ukiangalia katika orodha hii, vilabu ambavyo vimefanikiwa kwenda robo finali ni Al Ahly, Esperance, Mamelodi Sundowns, Simba Sports Club, Atletico Petro de Luanda na klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Hizi ni klabu ambazo zimeenda robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Zamalek wameenda robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Usishangae kuto kuiona klabu ya soka Yanga katika orodha ya vilabu 10 bora, kwa sababu Yanga wao wapo katika nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Hii ni kutokana na pointi ambazo wameweza kuzikusanya. Kama Yanga Sports Club wakivuka hatua ya robo finali na kwenda nusu finali, basi moja kwa moja kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga watajiongezea pointi, huenda wakaingia katika top 10. Kwa hiyo tunaamini hapo utakuwa umetolewa kindakindaki. Hii ni top 10, mnyama Simba akiwa katika nafasi ya 5, lakini tukiongelea top 20 Yanga yupo katika nafasi ya 12. Kwa hiyo ndio maana ameshindwa kupenya katika orodha vilabu hivi 10 bora kwa sasa. Kwa hiyo Yanga akifanya vizuri zaidi katika hatua ya robo finali kwenda nusu finali atajiongezea pointi, na pointi hizo moja kwa moja zinaweza kumuingiza katika top 10 ya vilabu bora barani Afrika. Ukiangalia Simba ameingia kwa sababu amejikusanyia pointi nyingi kwa kipindi cha miaka 5. Simba amekuwa akifanya vizuri katika michuano mikubwa ya CAF.